Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Babu Haji kutoka Sedram BUGURUNI Malapa. Jina lingine naitwa Soda ya Ngeni. Asante sana. Leo nawaletea uchawi wa mafusho, na pia bila kusahau kitabu kipya kimetoka cha maajabu ya majina 28 ya Barhati namba 3. Hiki ni kikubwa zaidi ya vile, kinaelewesha malaika wake wa jina fulani, natumika katika kazi gani, siku yake ni ipi, manazili yake ni yapi, unaweza ukafanya nini. Unaweza ukafanya tiba kwa kutumia kitabu hicho hicho kimoja, kila aina ya tiba unaweza ukaifanya. Na pia ndani ya hicho kitabu kina dua nzima ya Barhati, jinsi ya kuweza kufanya Ahlal Badri kwa kutumia Barhati. Unaweza ukatumia kama kuita watu kwa kutumia kitabu hicho hicho cha Barhati. Asante sana. Leo nina mafusho ya ajabu. Mafusho yako mara mbili. Kuna mafusho ya shari na kuna mafusho ya kheri pia vile vile. Kama kuna watu wengi ambao unakuta wanachukuliwa mabwana zao, wanachukuliwa waume zao, wanataka kufarakanisha, basi tumia fusho hili, fusho la farka, ambalo ni mujarabu kabisa. Ni vitu simple sana, lakini ni uchawi mkubwa sana. Kwanza unaingia mchanga wa njia panda, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili inaingia manyoya ya nyau, nyau huyu. Alafu cha tatu inaingia manyoya ya umbwa, embwa iwa abakuritura barikerige sese. Asante sana. Sese hiyo basi, manyoya ya umbwa, manyoya ya paka. Ukikosa tumia mavi ya paka na mavi ya mbwa, halafu na mchanga wa njia panda. Ule mchanga wa njia panda unaenda kuchukua kwa manuizi. Hapa ni njia panda, ni makutano, wanakutana watu, na hapa ni njia panda ambapo wanapogawanyikia watu, wengine wanakwenda mashariki, wengine wanakwenda magharibi. Na nahitaji mchanga ukanifanyie kazi kwa ajili ya kufarakanisha au kutenganisha. Ukishamaliza namna hiyo, basi utachukua mchanga wako, utakuja kuchanganya na hutu tukinyesi hutu. Ukishamaliza kuchanganya na hutu tukinyesi, alafu kisha utafanya utaratibu wa kutafuta unga wa kitunguu saumu, unachanganya miatisaila, unachanganya pamoja na huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani? Majani ya chai. Majani ya chai yanatumika katika dawa za kuoga. Ukiuliza haya watakuambia vizuri. Majani ya chai yanatumika katika dawa ya kuoga, na chai kikosa sukari, kikosa manini yale maji yakizidi kwenye chai inakuwa ni chungu. Kwa hiyo unasema majani haya ni kitu kizuri katika chai, lakini ikizidi yanakuwa machungu kama shubiri. Na mimi nahitaji mapenzi ya fulani na fulani yawe machungu kama majani. Majani pia yanaua watu, wanatumia kutolea mimba majani ya chai. Majani ya chai haya haya yanatumika katika mambo kasalala. Majani ya chai haya haya yanatumika katika ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo majani ya chai usije ukashangaa yanaingia kwenye kufarakanisha. Pia unaweka na chumvi ngoma we nasaga na yenyewe unaweka. Pia unachukua ugoro huu anaokula Babu Haji, unachukua na ugoro unaweka, unasema mapenzi ya furani na furani yawe machungu kama ugoro, yanuki kibaya kama ugoro. Umeona sasa mambo hayo. Dawa hii tumia kuchoma. Kuchoma huo unachoma ukipata muda wowote ule, choma dawa hii kwa manuizi fulani bini fulani, nataka msielewane kama paka na umbwa wasivyopatana. Kuanzia sasa hivi kila mmoja akisema neno kwa mwenzie liwe baya. Akijamba ushuzi wake sikika kama amepiga kabomu ka nani yule nani Ukirei. Umeona? Ukirei.
Kwa hiyo hii dawa inaweza kukusaidia sana katika kufarakanisha, ni ya kuchoma siku 7, hakika utaona maajabu kabisa. Huu ni uchawi ninakupa, ni mdogo lakini ni mkubwa sana. Waweje sana, usikose kitabu cha Baraati namba 3. Ni kitabu ambacho ni mujarabu sana tena sana. Ukikipata hiki unaweza ukafanya mambo mengi makubwa na makubwa zaidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.